Wara leo handas bahali yake, handas mzuri. Wara mimi nakuambia Mungu bariki Wameru wote mahali yako, asikai gufa akuwa anabahatia sisi muratamu kama hii. Mpaka nasikia kuimba ngoma yetu ya Kisomali. Habibi, habibi, habibi yako lilinale. Habibi, habibi, habibi yako lilinale. Lakini hiyo ngoma anakuwa mzuri kwa sababu wao anatakaga kuimba kama ile style moja ya Goda, Goda tena. Sit padela sijui ni war habibi, habibi, habibi yako lilinale. Habibi, habibi, habibi yako lilinale. Wara mimi anapenda hiyo ngoma anapenda. Wara nini nani kijana kodogo kama wewe anabata bata stress, hebu kaa mbali hapana letea mimi vumbi.
Galgalo, wacha nikwambie.
Wanaambia mimi anasikiza.
Mke wangu anatishia kuniacha.
Ya. La ila.
Kazi nilifutwa 6 months ago.
Wara wewe hapana kazi sahi.
Mimi na shida tunaendana hivi kama maji na mkojo.
Wara hiyo mbaya sana kwa mwanaume kama wewe.
Imagine nimeshinda bila majukumu ya kwangu.
Think say they wise.
Chakula kwangu hakuna chakula, mtoto wangu anakula tu vumbi. Akitoka hapo nje anakula mchanga, akirudi kwa nyumba analia.
Anakula vumbi kwani yeye anakuwa joka.
Lakini mimi maisha yamenichosha kusema ukweli. Imagine. Mke wangu mwenye tulikuwa tunapendana vizuri, nikifanya kazi saa hii juu sina pesa. Amesema anaenda kwao, amenipatia siku ngapi?
Wiki 3.
Siku 3.
Oh, anabahatia wewe siku 3 kama bana pata kazi yeye anakwenda.
Anaenda.
Wara mbaya sana, la ila, wara mbaya, hiyo mbaya sana.
Basi mimi wewe Galgalo, kusema ukweli, wewe unaomba ukiangalia wapi na mimi naomba nikiangalia wapi? Kwa sababu mimi hata maombi zangu nikiomba zifiki.
Apostle, we hear of this.
Wewe Galgalo, kila siku nikikuja hapa base na kupata umevaa kanzu vizuri.
Kanzu mzuri lazima sisi abige ikue tokee, itokee mzuri.
Jaba nikiona jaba unashikisha veve ya 3000.
Hii habana 3000, hii 4500 bale bangani kusami. Anabahatia mimi.
4000 ni rent yangu ya mwezi mzima, imagine.
4000 wewe nakaa nyumba 4000.
Wewe unakula hiyo 4000 siku moja.
Ngoja, wewe nakaa nyumba 4000.
Mimi maisha imenichosha kusema kweli.
Anaingia kitanda na vitu yote ama hiyo za bana cho.
Imagine kwangu hata leo hakuna chakula. Mimi naenda kulala njaa.
Warawacha hiyo, wacha mimi asaidie wewe juu wewe kijana kidogo. Hapana, angalia bidhaa, angalia vitu ambaye mimi nakula.
Ndashukuru haki.
Huko Garissa Mandera Garbatula.
Oh my God.
Mimi akona ngamia ngapi?
Oh my guys are ballers.
Ngamia 5.
50.
What are you trying to say?
Ngamia 50.
Mimi akona ng'ombe ngapi?
Ng'ombe 2.
Ng'ombe 20.
Ng'ombe 20.
Mimi akona bunda ngapi?
It was at this moment that he knew.
Bunda 30.
Bunda 3. Naweka bunda 30 ya nini kwa boma yangu? Kwani mimi anauza ama anafanya transport?
Hiyo ni baraka yote uko nayo.
Baraka. Lakini wacha mimi akusaidie wewe, maana mimi naona wewe kijana kidogo.
Lakini saidia.
Wewe wako na simu?
Simu. Simu niko nayo.
Mbona natafuta simu mafuko yote?
Simu ndio hii niko nayo.
Bas, naona wewe wako na simu. Fanya hivi, ingia Google Play Store.
Play Store.
Google Play Store ingia saa hii mimi aonyeshe wewe kitu.
Ndio hii nimeingia Play Store.
Bas, naona mpaka yako na internet.
Wifi niko nayo hapa hivi ya huu
Sawa. Enda Google Play Store, iko Google Play Store. Download application ya kubatia wewe pesa inaitwa Knight Loan.
Oh, ni search hapa.
Knight ile iko na K.
Knight Loan.
Knight Loan. Wara application mzuri sana.
Oh, ndio hii hapa hii.
Ndio hiyo. Finya installation.
Oh, ndio hii ingia.
Naona ana install.
Imeingia.
Ashaingia.
Ndio hii.
Haya, jaza data yako hapo, majina, namba ya simu.
Oh, nifinye hapa sasa.
Na hapo sasa finya. Basi na kwenda mzuri. Ngoja ana process.
Ndio hii. Haya.
Wana ndio hiyo.
Message ndio hii.
Haya, aitisha. Ana bahatia pesa ngapi?
20,000.
Alafu wewe unacheka cheka hapa.
Wewe, Galgalo.
Itisha pesa akuje kwa M-Pesa.
Hii ni 20,000.
Wanaitisha pesa akuje kwa M-Pesa saa hii.
Oh my guys are ballers. Oh my guys are ballers.
Ndio hiyo sending, ndio hiyo pesa anafika.
Confirm you have received 20,000.
Oh no, I pay my dues.
Unajua mimi shida yangu ilikuwa approximately 15,000.
Shida yako yenye nabahatia wewe stress ya 15,000.
Kusema kweli.
Hii 5000 ya juu nafanya nayo nini?
Ngoja kidogo, mimi nakuwa confused.
Eh?
Kama 15,000 na bahatia wewe stress namna hiyo. Na wakati utakuwa huko na stress ya milioni 2, siweza kufa.
Wacha hata kukufa. Inamaanisha mimi ndalipa rent, shopping, mtoto wangu atakula vumbi, bibi yangu hatutaachana.
Haina tatizo.
Sasa si nikununulie chai hata na hii 5000 nabaki juu.
Hapana, mimi hapana kunywa chai. Sisi hapana kunywa chai. Wariah sisi anachonga na barafeni ile kunywa.
Na nimeona Galgalo kila siku nikikuja hapa hivi boss na kupata maisha tu ni vula, maisha ni fresh kabisa.
Inakuwa mzuri sana hiyo.
Lakini umefanya nikakuwa na furaha tupu.
Naona hata sura kibadilika kidogo.
Hata bibi yangu ndio anapiga.
Chukua ama awache wewe.
Ona mama watoto, eka maji ya ugali. Nakuja. Eka maji ya ugali na weka ile ugali, wacha ugali ikuwe kubwa.
Unambegeze huko kama naenda mimi alikuwa anaimba bana.
Ona, we Galgalo, tutaonana.
Sawa sawa. Mimi nakuambia mimi kama Mahmud Galgalo Warsame, mimi hako sawa.
Asante. Yaani wewe ubarikiwe.
Sawa sawa.
Receive blessings.
Wanatoka hapa.
Ai.
No, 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 no.
Watu nacheza mimi kama Mahmud Galgalo Warsame, mtu ambaye ako na connection.
Nigeria is not my country.
Habibi, habibi, habibi. Wacha niimbe kama ile mwanamke anaimbanga kwa hiyo ngoma. Habibi, habibi, habibi yako lilala. Habibi, habibi, habibi yako lilala. Lakini mbona haya naongea kama nyoka ati. Halo. Wapi salame?